Wale ambao ndo wanafika leo, somo letu ni lile lile ambalo tulianza kwenye ibada, mambo ya kuyapa kipaumbele ili kukupatia faida na thamani mbele za Mungu na watu na mbele zako mwenyewe kama mwana wa Mungu. Jana jioni tulienda mbali sana sana. Jana jioni tuliangalia unavyoweza kuwa mdengereko wa Kiisraeli jana jioni, na kusipata DVD ya jana au CD ya jana ili kusaidia kujua tulikoenda. Tulifika mpaka kwenye eneo la namna Mungu alivyopandisha dau na uwekezaji kwenye familia ya Ibrahimu baada ya Ibrahimu kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kipaumbele. Leo niruhusu nianze kusema jambo la kwanza la kulipa kipaumbele. Jambo la kwanza la kulipa kipaumbele ili uwe na faida na thamani, hakikisha unakuwa na akili na maarifa. Hakikisha unakuwa na akili na maarifa katika maeneo yote au maeneo mbalimbali ya maisha kadiri uwezavyo, na kutenda kwa akili. Yaani hakikisha unakuwa na akili na maarifa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha au kwenye maeneo yote ya maisha, lakini pia hakikisha katika kila jambo unalopewa unatenda kwa akili. Hii ni njia mojawapo ya kufanya maisha yako yawe na uthamani, yawe na ubora, watu wakuchukulie tofauti, Mungu akuchukulie tofauti kwa sababu ya akili na maarifa. Na hapa nitaongea vitu vingi kidogo, naomba univumilie, hatutachukua muda mrefu sana. Nitaviongea kwa haraka, nitavikompress tu, usijali. Moja ya kitu ambacho kinatufelisha watu wengi sana ni akili. Na shida ya Watanzania au watu waliookoka hawataki kutumia akili. Penye akili wanataka kutumia imani. Sijajua kama kile kitabu bado kiko sokoni. Kuna mpendwa mmoja aliandika kitabu kinaitwa Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Zitumie. Jaribu kukitafuta kwenye bookshop kama kipo. Kiliandikwa, sio kikubwa sana, unaweza ukasoma ndani ya siku moja tu. Hicho kitabu kinaitwa Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Zitumie. Moja ya kitu ambacho Mungu alimuumba mwanadamu tofauti na wanyama wengine ni utashi na akili. Na ndio maana sijui kama watu wengi wanasoma vizuri kitabu cha Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, mkato, na kwa sura yetu, nukta na mkato, akatawale. Kwa hiyo kinachotawala sio tu mfano wa Mungu, ila ni sura, image ya Mungu, ufahamu, maarifa ambayo Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, baada ya Mungu kumuumba Adamu, maandiko yanasema hivi, Mungu akamletea Adamu wanyama wote aone atawaitaje. Unasikia sentence? Ili aone atawaitaje. Na kila jina lililolitoa Adam kwa mnyama ndilo lilikuwa jina lake. Mungu hana kazi ya kufanya naming, hana kazi ya kutoa majina. Huo ufahamu na maarifa aliweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anapozaliwa kuna vitu ambavyo anakuwa anavyo, amepewa ndani yake hata kama hajafundishwa. Na ndio maana mtoto mdogo akizaliwa ni mchanga sana, kwenye kunyonya hapulizii nje, anavutia ndani. Nani alimwambia ukivutia ndani ndo maziwa yatatoka? Kwa sababu ni ufahamu. Sasa nisikilize, mtu anayetumia akili sana alizopewa na Mungu, Biblia imetukataza kuzitegemea akili, haijatukataza kuzitumia akili. Inachokataza kwenye Mithali inasema hivi, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tafsiri ya Kiingereza haisemi tu usidepend, inasema don't lean, usiziegemee hizo akili, lakini sio kwamba usizitumie. Sasa Wakristo wengi wanakoti vibaya, wanahisi kwamba hatutakiwi kutumia akili. Mtu anayetumia akili sana anafanikiwa, uwezo wake unakuwa tofauti. Kama tunakumbuka shule ya msingi, Mtu aliyekuwa anaongoza darasani, anayekusaidia hesabu, huwezi kukataa kumnunulia miogo. Unatamani kwenye mtihani ukae naye dawati moja, kwa sababu unajua utafanikiwa. Kijana aliyekuwa na akili darasani, kila msichana anataka awe mchumba wake. Na wengine walikuwa wanakasirika, huyo jamaa anapendelewa. Sio anapendelewa, lakini kama unakumbuka, mnaweza monita akaandika majina ya wapiga kelele, majina mengi ya wapiga kelele. Na kuna jamaa darasani anakuwaga wa kwanza, alipiga kelele. Mwalimu akipewa majina atasoma la kwake, ataruka, atajifanya hajaliona. Au ataambiwa hivi, kwa nini unapiga kelele? Kwa nini unapiga kelele? Haujui kwamba wenzako inabidi uwasaidie darasani? Kwa nini unapiga kelele? Subiri kwanza. Nyie wengine njoeni kwanza hapa. Mtalima mwenzenu yuko darasani amepumzika. Akili. Mithali sura ya 12 mstari wa 8a. Fungua Biblia yako. Unataka tusome pamoja. Mithali 12 mstari wa 8a. Mithali 12 mstari wa 8a, wakati nakuonyesha umuhimu wa kutumia akili ili kwamba uwe na thamani. Mithali sura ya 12 mstari wa 8a. Naposema wa 8a ni kile kipengele cha kwanza. Mithali 12:8a. Mithali 12:8a. Mithali 12 mstari wa 8a. Umeshaupata mpendo wangu? Aya jamani, Mithali ni baada ya Zaburi. Basi ngoja niwasaidie zaidi. Mithali ni kabla ya Mhubiri. Mithali sura ya 12 mstari wa 8a. Wangapi wamepata? Nyosha mkono kama umepata. Aya tusome. 1 2 3. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Hebu rudia kwa sauti. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Hebu sema tena kwa sauti. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Unasikia hiyo chuma? Sifa yako ni kwa kadiri ya mbongo. Mtu anasifiwa kwa kadiri ya. Huwezi kujifananisha na mtu ambaye anafanya vitu kwa akili. Watu wengi sana, shida inayotukwamisha, hatupendi kutumia akili. Vijana wengi sana, unapewa kamtaji ka kuanzisha biashara au concentrate. Ni mara ngapi ambapo umewahi kukaa, una business idea, una wazo la biashara, una wazo la huduma, ukakaa chini ukasema ngoja mimi ni digest kwanza, nilimeng'enye ili wazo, nitafanyaje? Ukatuliza akili yako sawa sawa, ukaanza kuja na idea vizuri. Mara ngapi? Mara ngapi ambapo ofisini kwenu ukakaa ukasema nimepewa hii kazi, hebu ngoja nijaribu kuifanya kwa ubora, nitumie akili. Kazi nyingi tunafanya kwa mazoea, biashara nyingi tunafanya kwa mazoea, vitu vingi tunafanya kwa mazoea. Hakuna mtu ambaye anatumia muda wake kutafakari na kujaribu kutumia akili yake aliyopewa na Mungu kupata jambo. Hakuna mtu anayekaa aone kuna wapi kuna gepu, atumie akili vizuri. Kwa hiyo wote tunabaki kwenye hali zile zile, mbongo. Juzi nimemsikia rais wa Marekani, of course huyu jamaa nikianza kumtaja tu watu wanaanza kuchukia wengi. Akasema, hivi unasemaje kwamba mtu mweusi ni sawasawa na mzungu? Wote ni wanadamu, lakini wote sio watu. Alafu akasema hivi, akatamka kwa Kiingereza akasema, definition of human, definition, tafsiri ya mtu aliyeumbwa na Mungu ni mzungu. Alafu mbele akaongezea akasema, kwa sababu ndiye anatumia akili zote Mungu alizompa kujifanyia maendeleo. Na sisi tunajua kuna vitu Mungu hakuviumba duniani, aliviweka ndani ya akili ya mwanadamu ili mwanadamu avitoe. Na sisi tunajua ya kwamba huku kwetu ukivumbua kitu badala ya kukusaidia wanakurudisha chini. Na sisi tunajua kwenye nchi za wenzetu mtu mwenye akili ya kubuni mambo wanampa nafasi. Mshawahi kusikia hapa Tanzania kuna mtu alitengeneza bunduki afu inaua akafungwa? Yaani ikipiga inaua akafungwa. Shida sio kumfunga, shida angalieni namna mnavyoweza kuzitumia akili zake. Hatupendi kutumia akili, tunapenda kutumia nguvu. Vita ya dunia ya leo sio nguvu. Jeshini siku hizi hawahitaji mabaunsa. Hatuinui magogo vitani za hizi. Sasa hivi tunapigana vita kwa laptop.
Yuko mtu na kikombe chake cha kahawa anawaangalia mnavyoingia, anabonyeza enter. Ulimwengu unahitaji watu wenye akili. Kwenye kazi inahitaji watu wenye akili. Sio tu kwamba ulipata A darasani, lakini akili yako inaweza kuzalisha kitu gani? Inaweza kufanya nini? Sitasahau dada mmoja alitoka chuo mbele ya mwaka wetu, yani mbele ya mwaka wetu alimaliza. Kwa hiyo akaenda akawa anafanya kazi mahali, ikaitisha interview mahali pengine, kuna television moja ilikuwa inaanzishwa, akaenda kuomba kazi. Mwalimu wetu mmoja wapo ambaye sasa ni mkurugenzi wa TBC alikuwa kwenye interview panel. Yule dada alipoenda kwenye interview akaambiwa mshahara unahitaji shilingi ngapi? Akasema 2,500,000. Akasema mbona umetaja hela kubwa sana, hatujafika huko. Akasema najua ninyi kwa kazi yenu mnayotaka hii kuajiri mnalipa mshahara shilingi 800,000, 900,000. Mimi nimewapunguzia, nimewambia mnilipe 2,500,000. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu nisikilize, ukiniajiri mimi unaajiri camera operator, ukiniajiri mimi unaajiri news anchor, ukiniajiri mimi unaajiri editor. Kwa hiyo ndani yangu mimi unakuwa umeajiri watu watatu wako complete, watu watatu wanaweza wakafanya kazi ndani yangu mimi unao. Wale wa kwenye interview wakasema basi toka. Akatoka. Panel wakamwambia hivi, I say bageni na huyu dada unamhitaji. Wanataka watu wa namna hiyo. Dunia sasa ili uwe na uthamani inategemea kiwango cha akili ulichonacho. Ukienda ukilipiwa shule hata kama ada ni milioni 3, ukarudi umefaulu, wazazi waga wanasahau zote. Ukifeli unakumbuka mpaka pocket money waliokutumia ya kwanza wakati unaenda shule. Kwa sababu ulimwengu unahitaji watu wenye akili na wenye maarifa. Mtu anasifiwa kulingana na akili yake. Angalia kitabu cha Samweli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Samweli wa kwanza 18:5, ili nikuonyeshe uthamani wa mtu mwenye akili. Na kuanzia leo jambo lolote ukipewa kufanya, usikurupuke tu ukaanza kufanya. Tumia akili. Uthamani wako unategemea akili ulizonazo. Samweli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Samweli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Samweli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Wangapi wamepata? Wangapi wamepata? Samweli wa kwanza 18:5. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Akatenda kwa, sio tu alitumwa akaenda, alipoenda akatenda kwa akili. Ukimtuma Daudi na kikosi cha askari 100 kwenda vitani, anarudi na wote 100 na ameshinda vita. Ngoja nikusimulie. Wangapi wamewahi kusikia habari ya Daudi wakati anaenda kuwavamia watu waliovamia mji wake, alafu wakachukua watu mateka? Sikiza Biblia inavyosema. Mungu akamwambia Daudi, nenda mpaka kule, izunguke kambi yao. Alafu kulikuwa na mimbazi, sijui kama watu wanajua mbaazi ziko kwenye Biblia. Kulikuwa na mimbazi na zile mbaazi zilikuwa zimekauka. Mungu akamwambia hivi, utakapokuja upepo wakati wa mitikisiko ya hizo mbaazi, ndipo utainuka kwa kunyata kuisogelea kambi. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia hivyo? Kwa sababu wakati upepo umekuja, mbaazi zinalia chaka, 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 chaka. Daudi ndo ananyanyuka, wale kule ndani wanajua mbaazi, kumbe kuna watu wanakuja. Akili. Maisha yanaendeshwa na uwepo wa ufahamu. Ndani ya Biblia imejaa kila mbinu ya maisha. Maandiko yanatuambia Daudi alipotumwa alifanya kwa akili. Ngoja nikupe mfano. Niliwahi kusoma mfano mmoja. Wanasema kulikuwa na mzungu mmoja. Walisema kulikuwa na tajiri. Yule tajiri alikuwa na mbwa anafuga. Ile mbwa anayofuga ikazaa watoto. Akawaita wafanyakazi wake wawili. Akamwambia hivi, mmoja, nenda kaangalie, naona mbwa nasikia imezaa kule. Akaenda. Aliporudi akasema kweli imezaa watoto 9. Akamwambia madume mangapi na majike mangapi? Akasema ngoja niende. Akarudi. Akasema majike 5 na madume 4. Akasema ha, Kuna wenye mabaka na wasio mabaka? Akaenda akasema ngoja nikaangalie. Akarudi akasema wenye mabaka wako watatu, wasio na mabaka wako sita. Sema kuna ambaye ni mnyonge mnyonge tofauti na wenzake, umtenge na wengine. Sasa sijaangalia, ngoja nikaangalie. Akasema nimekuta yuko mmoja inaonekana ndo alizaliwa labda kwanza, ni mnyonge mnyonge. Wa pili akatumwa akasema nenda kaangalie mbwa imezaa. Kaenda. Akachukua muda mrefu sana sana. Akarudi. Akarudi akasema bosi, nimekuta mbwa ile imezaa. Sasa inaonekana majike yako matano na madume yako manne. Alafu kuna mbwa mmoja nimemwona mnyonge, hawezi hata kunyonya. Nimekaa pale muda na waangalia wanavyonyonya, hapati nafasi ya kunyonya, wenzake wanamsukuma sukuma, inaonekana ni mnyonge sana, inabidi yule tumtafutie muda wa kunyonya peke yake. Alafu nimekuta kuna mbwa watatu wazuri wana mabaka wazuri sana. Ukiwa wewe bosi unasafiri, unamwachia nani nyumba? Hichi ndio kinatuponza vijana wengi sana. Nisikilize, sio kwamba ajira hazipo, sio kwamba kazi hazipo, lakini akili. Maisha yanahitaji watu wenye uwezo wa kutumia akili, divine nature aliyowapa Mungu ndani. Wana uwezo wakachakata mambo yakatokea. Vijana wanaofanikiwa ni watu wenye uwezo wa kutumia akili ipasavyo. Biblia inatuambia Daudi alipoenda kila mahali alifanya kwa akili. Sauli akamchukua akamweka juu ya watu wa vita. Angalia maandiko yanavyosema, jambo hili likawa jema machoni pa watu wote. Kwa nini wanamkubali Daudi namna hiyo? Akili. Angalia kile kinachofuata. Na ikawa jema machoni pa watumishi wa Sauli. Unaposema watumishi wa Sauli, huwezi kumsahau Eliabu kaka yake Daudi aliyekuwa jeshini kabla. Huwezi kumsahau yule kaka yake mwingine aliyekuwa jeshini kabla. Kwa hiyo Daudi alikuja akapewa cheo, akawapita na kaka zake. Kwa sababu gani? Mtu mwenye uwezo wa kufanya vitu kwa akili huwezi kufanana naye, huwezi kushindana naye. Labda ngoja nikusaidie kitu zaidi, ngoja nikusaidie. Ndani ya akili kuna roho ya ubunifu na roho ya uumbaji imewekwa. Mtu yeyote mwenye akili anaweza kubuni. Labda ningesema kwa lugha ya Kiingereza, ningesema ndani ya akili, kwenye ile knowledge, kwenye ile common sense ambayo Mungu alimpa mtu, kuna spirit of creative and innovative. Mtu yeyote mwenye akili anaweza kugundua jambo na akaliumba likatokea. Aha. Ngoja niwasaidie. Ukisoma Biblia vizuri utakumbuka Yakobo alifanya kazi kwa Labani miaka mingi sana. Labani alikuwa hajampa kitu. Biblia inasema hivi, Yakobo akamwambia Labani, hivi utanipa ujira wangu kitu gani? Maana mimi ninazeeka sasa na ninataka kwenda zangu. Nitapata nini? Labani akamwambia, unahitaji mshahara wako kiasi gani? Sema nitakupa. Sikiza alichokisema Yakobo, akasema hivi, sawa, naomba wakizaliwa kondoo na mbuzi na ng'ombe wenye madoadoa na marakaraka watakuwa mshahara wangu. Wangapi wamewahi kusoma hiyo habari? Biblia inasema hivi, Yakobo, Labani akasema kundi mbuzi kondoo mbuzi kondoo mbuzi kondoo wenye mabaka wachache, akasema sawa. Unajua kilichotokea? Yakobo alikuwa akienda kuwanywesha, anachukua fito anazichomeka mbele ya mto, pa, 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 alafu anachukua magamba anapasua anapasua. Wale wanyama wakipandana pale wanazaliwa kondoo wenye madoadoa na marakaraka tu. Ubunifu. Unajua kuna mtu aliyeishi maisha ya kijanja janja kama Yakobo. Yaani hata siku ya kufa kwake alikufa kijanja janja yani. Kama unakumbuka, Yusufu aliwaleta watoto wawili ili awabariki. Akamchukua mtoto wake mkubwa akamweka upande wa mdogo akamweka upande wa kulia ili awe upande wa kushoto wa babu yake. Mtoto mkubwa akamweka upande wa kushoto ili awe kulia babu yake. Babu wakati anabariki, mnajua alichokifanya? Alicross multiplication. Akachukua mkono wa kulia akaupeleka kwa mdogo, mkono wa kushoto akaupeleka kwa mkubwa. Ujanja. Watu wenye akili hawezi kuwa wa kawaida. Ana roho ya ubunifu ya ajabu sana ndani yake. Angalia alichokifanya tena Yakobo. Baada ya kuona wanazaliwa wanyama wa namna hiyo, maandiko yanasema hivi, akachukua wanyama wote wa marakaraka na madoadoa waliokuwa mshahara wake, akawapa watoto wake wawachunge, yeye akaendelea kufanya kazi kwa Labani. Hajaondoka. Hujaelewa.
Kuna Mchaga hapa? Kama kuna Mchaga hebu nyosha mkono kama kuna Mchaga yeyote. Nyosha vizuri aisee. Sawa, kama ni Warombo, kama haijalishi ni Wamarangu. Wachaga wana hiyo tabia. Mchaga anatoka Kilimanjaro. Anaitwa raba jina lake Kimaro. Kimaro anakuja hapa kwa Mushi. Mushi anafungua duka, anamwambia Kimaro, aisee duka hili nimekupa. Duka lisifilisike. Kila mwezi nitakuwa nachukua 200,000 na wewe mwenyewe utajilipa. Kimaro anaanza kuuza duka la Mushi. Anauza duka la Mushi, ndani ya miezi 8 anajilipa yeye. Mushi anakuja kuchukua 200,000 kila mwezi na duka halijapungua. Baada ya miezi 8 nasikia Kimaro amefungua duka lake. Angalia atakachokifanya Kimaro, hataondoka kwa Mushi, atamuita Mazawe kutoka Kilimanjaro. Mazawe akija anambia, Mazawe sikiliza. Aisee babangu nimetaabika hili duka hapa nimejibana. Hili duka nitakuwa nakuja kuchukua 200,000 kila mwezi na wewe mwenyewe utajilipa na duka lisifilisike. Mazawe anaanza kuuza kwenye duka la Kimaro. Anauza kwa mshahara huo huo. Baada ya miezi 10 utasikia Mazawe amefunga duka lake, anapiga simu kumuita Rafaeli. Akili. Mara nyingi kwenye maisha yetu tunakofeli ni uwezo wa kutumia akili ipasavyo. Mtu yeyote anayetumia akili ipasavyo, kuna hata baadhi ya mazingira huwezi kuingia ya hatari, kwa sababu akili yako inafanya kazi. Shida yetu tunapenda kufanya vitu bila ya kutafakari, bila ya kureason. Unaingia kwenye mahusiano bila ya kuyatafakari, unaangukia pua, unaweza kusema Bwana angalia, angalia nini? Ndio zile nyimbo za watoto wako, tuko mbele zako, angalia baba, zinafuatana namna hii. Hebu ngoja nikuonyeshe mambo machache unayotakiwa kuyajua kuhusu akili. Na haya yatakusaidia, tutaishia hapo leo. Mambo machache unatakiwa kuyajua kuhusu akili. Mambo machache unatakiwa kuyajua kuhusu akili. Jambo la kwanza. Kwenye notice utakuta nimekuandikia kwa kirefu zaidi, kwa sababu hichi ninachofundisha leo tu ziko kurasa kama 6. Jambo la kwanza, hautakiwi tu kuwa na akili na kuzitumia. Narudia tena, hautakiwi tu kuwa na akili na kuzitumia, lakini pia ufahamu wa kuzitumia akili ulizonazo. Ngoja nirudie tena. Hautakiwi tu kuwa na akili na kuzitumia, lakini unatakiwa uwe na ufahamu wa kutumia akili ulizonazo. Swala sio tu una akili, lakini uwe na ufahamu wa kutumia hizo akili. Ufahamu wa kutumia hizo akili. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Naomba uandike haraka haraka ili niweze kukusomea twende vizuri na muda. Wakorintho wa kwanza 15:34. Tumieni akili ipasavyo. Narudia tena hiyo sentence. Tuisome pamoja. Tumieni akili ipasavyo. Kwa hiyo swala tu sio kutumia, lakini ipasavyo. Lazima ujue akili zinatumiwaje. Sio tu kwa sababu bongo inachaji, inatumiwaje? Lazima akili zina ufahamu wake namna ya kuzitumia. Kwa nini akili zina ufahamu namna ya kuzitumia? Kwa sababu akili zimegawanyika. Akili za kupika zinatofautiana na akili za kufanya hesabu. Sawa, akili za history ni tofauti na akili za chemistry. Sasa unaweza ukawa na akili lakini hujui namna ya kuzitumia. Akili unazo, ila kuzitumia huwezi. Na unatakiwa kujua unazitumiaje. Ndio Biblia inasema hivi, tumieni akili ipasavyo. Maana yake kuna namna na mtindo wa kuzitumia akili zako. Ndio maana unaweza ukafanya kitu anakuambia wewe huna akili nini? Haimaanishi unaokota makopo. Ila kwenye hilo eneo hujatumia akili ilivyopasa. Huwezi ukaingia jikoni ukachukua kitunguu ukamenya ukatumbukiza, ukachukua nyanya ukaweka, ukachukua na mchicha bila kuchambua ukaweka. Unajua kabisa akili ya kupika unayo, ila namna ya kupika. Akili zina namna yake ya kuzitumia, wapendwa. Kwa mfano, kuna vitu vingine havihitaji hali ya kiroho, vinahitaji tu kutumia akili. Na ujue akili unaitumiaje. Labda ngoja nikupe mfano wa kawaida. Watu wengi sana ambao wamehudhuria semina nikifundisha Wanajua mwanzoni kabla sijafundisha nitaanza kusema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Habari za tangu jana, salama. Mwingine hajawahi kusalimiwa tangu asubuhi we. Lakini unafika unaanza fungua Mathayo sura ya 8. Okay, tumesalimiana baba. Ni akili tu. Mwingine ana stress, anatamani akumbatiwe tu, amepona. Sitasahau, ngoja nikusaidie. Kwenye somo moja nimelifundisha linaitwa uwezo wa kuona vitu unavyotakiwa kuona. Vitu vingi hatuoni kwa sababu akili zetu hazifanyi kazi. Sitasahau mkoa wa Mbeya, kuna eneo moja linaitwa Mabadaga. Wale wanaenda Mbeya, ukivuka Igawa, ukienda mbele kuna eneo linaitwa Mabadaga. Pale lile eneo waliwahi watu kuomba kwa ajili ya kumwombea binti aliyekuwa anaumwa tumbo ndani ya wiki 3, wakisema toka, toka, bila kujua kwamba yule binti ni mjamzito. Wiki 3 binti amepata mimba, yuko ndani ya fellowship, anaogopa kusema kwa analalamika tumbo lina uma. Wapendwa kama kawaida yao. Hehe. Tena Wanyakyusa baba, ndumbula kumwanya kumwanya. Wamemweka katikati hapo sasa. Ninakuamuru toka, toka, toka. Mama mmoja siku moja akasema, samahani jamani, mwanangu, unajua tangu tumeanza kukuombea ulienda hospitali? Akasema hapana, sijaenda hospitali. Sema si uende basi. Sema hapana, mimi naamini Mungu ataniponya. Yule mama akamwambia hapana, kesho ninakupitia mimi, tunaenda hospitali. Kwenda kupima ni mjamzito. Yule mama alichowauliza tu kwenye fellowship, jamani naomba samahani niwaulize, mlikuwa mnajua mnachokiambia kitoke? Ni akili. Siku moja tukiwa kwenye eneo fulani tunafanya huduma, akaja dada mmoja amechanganyikiwa, anapiga piga kelele. Aliombewa asubuhi mpaka jioni, hajafunguliwa. Unajua kilichotokea? Alikuwa hajachanganyikiwa. Nyumbani kwake aligombana na mume wake kwa sababu kuna hela mume wake aliweka akiba, akachukua akaenda kuzitumia vibaya. Mume wake akamwambia nitakufukuza, akajifanya amepata mapepo. Kwa hiyo mzee, mchana kutwa watu wako wanapiga jogging, toka toka. Binti ndo anaonyesha kabisa hali mbaya. Lakini huyu pepo aliyetoka huko kukimbilia hapa kanisani hana ndugu? Yaani imekuwaje amejikimbiza mwenyewe kwenye maombi? Tena akipiga kelele niombeni, niombeni, bila yani. Alafu katikati ya kiombe anasema naelekea kupata nafuu, naelekea kupata nafuu. Nisikize vizuri mpendwa wangu, swala tu sio kuwa na akili, lakini kuzitumia ipasavyo. Kujua namna ya kutumia akili zako, kujua unafanyaje. Wababa mlioko hapa, wamama wote unaowaona duniani wana akili zao ambazo sisi tumewashikia. Ndio maana Biblia inasema hivi, ishini nao kwa akili. Kuna kipande fulani cha akili unacho. Sasa wewe baada ya kutumia akili unatumia nguvu. Mimi ndo nimesema, umesemaje? Kwa akili useme. Wamama wote walioko hapa wamepewa akili za kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Wale wanajua saikolojia wanajua wanawake. Anaweza kawa anaangalia TV, alafu maharage yako jikoni. Junior, angalia Junior, wewe Junior acha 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 acha. Mbaba ukimwekea maharage, Junior mpira. Baadaye ukija kumuuliza, wewe ni maharage yanaungua? Ah, hisi sasa Junior yuko wapi? Kila mmoja kuna level ambayo akili Mungu amempa. Pokea neema ya kuitumia akili ipasavyo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akili inatumiwa. Uko kwenye notice nimekuandikia, lakini ngoja nikupe hadithi fupi tu. Kitabu cha Samweli wa pili sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Samweli wa pili 14 1 mpaka 23, utaenda kusoma mwenyewe nyumbani. Lakini ngoja nikupe mimi summary kidogo. Samweli wa pili sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 23 inatanguliwa na Samweli wa pili sura ya 13. Kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Samweli ni ambapo Tamari, Amnoni na Absalom. Amnoni kaka yake Akamtenda kwa nguvu, akambaka dada yake Tamari. Absalomu akachukia, akamuua ndugu yake Amnoni. Alipomuua Amnoni, Absalomu akakimbia. Alipokimbia, Daudi alikasirika mwanzoni kwa sababu ya kumpoteza Amnoni na kwa sababu Absalomu amemuua ndugu yake. Lakini baadaye Daudi akahuzunika kwa sababu mtoto wake ameondoka. Kuna mtu mmoja ni mshauri wa Daudi, aligundua hiyo siri, aligundua kwamba moyo wa Daudi unamkumbuka Absalomu. Lakini huwezi kwenda kwa mfalme kumwambia na umemisi Absalomu wakati mtoto wake mmoja amekufa. Huyu ndugu akatumia hekima. Sura ya 14 akatengeneza game, akatengeneza mchezo wa kuigiza. Angalia alichokifanya. Sura ya 14 ukisoma. Basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua kuwa moyo wa mfalme unamuelekea Absalomu. Aha, akafanyaje? Angalia mstari wa pili. Yoabu akatuma watu waende Tekoa. Yaani kutoka walipokuwa akatuma watu waende Tekoa. Walipofika Tekoa, akaleta kutoka huko mwanamke mwenye akili. Yoabu akatuma watu kutoka Kinyerezi, akasema nendeni Mabwepande, katafuteni kule mwanamke mwenye akili. Hii ninayotaka kuifanya hii sio jambo la kawaida, linahitaji mwanamke ambaye kichwa chake kina chaji. Na kwenye nyumba hii sijaona, kwenye mji huu sijaona. Nendeni mpaka Tekoa. Tekoa kuna wanawake ambao ni vichwa. Tekoa kuna wanawake magenius. Kanileteeni mmoja, fanyeni interview, tafuteni mmoja, nileteni hapa, nina kazi naye, mwanamke mwenye akili. Alafu maandiko anasema hivi, alichokifanya akaleta kutoka kwa mwanamke mwenye akili, akamwambia nakusihi, sikiliza alichokifanya, ujifanye kama unakaa matanga, ukavae nguo za kufiwa na kusii, wala usijitie mafuta, ila ukafanana na mwanamke aliyeomboleza siku nyingi kwa ajili yake aliyefariki. Kisha uingie kwa mfalme ukamwambie maneno haya. Hivyo Yoabu akamtia maneno kinywani. Na ili umtie maneno kinywani huyu mwanamke lazima awe na nini? Pachika maneno, kama vile mwanafunzi wa Sunday school anavyopewa mistari ya moyo. Mikaeli na watoto. Mwanamke akapewa maneno akayabeba, na kwa sababu ana akili, kwanza lazima alikuwa mwigizaji, akavaa nguo zake za matanga akaingia. Alipoingia kwa mfalme, ukisoma hapa mbele, aliongea maneno mengi, akasema mimi hapa bwana wangu nimefiwa na mwanangu. Ndio hadithi inavyosema. Wanangu hawa sio kwamba kwa sababu alikufa tu, wanangu hawa walikuwa wawili wa kiume, wakapigana. Walipopigana, yule mkubwa akamuua mdogo wake. Sasa angalia kilichotokea, bwana wangu, nimefiwa na mtoto wangu mdogo aliyepigwa na kaka yake, alafu watu wanataka kumchukua kaka yake na yeye wamuue kwa sababu wana hasira. Kwa hiyo mimi nitapoteza watoto wote wawili, na huyu kaka yake amejifungia ndani, watu wanataka kuvunja mlango. Mfalme akamwambia, nenda zako kwa amani, hakuna mtu atakayefanya jambo la namna hiyo. Akasema, hapana mfalme, naomba niseme neno lingine bwana wangu, huko ninakotoka naomba unipelekee basi mashahidi, mashahidi ambao watathibitisha kwamba umesema mfalme, huyo mtu japokuwa ameua mtu asiuawe. Akasema, nenda zako kwa amani, nami nitatuma mashahidi kulithibitisha hilo neno, mwanao hatakufa. Akasema, mfalme, kama inawezekana basi au mashahidi waende sasa wanitangulie, maana sitamani kukuta mwili wa mwanangu akiwa amekufa. Akasema, uwe na amani, watakutangulia na mtoto wako atakuwa mzima. Yule mama akasema, bwana wangu, ikiwa wamuonea huruma mtoto wa mjakazi wako, kwa nini umemsahau mwanao Absalomu? Maana yeye alimuua ndugu yake Amnoni, na tena amekimbia kuuawa na watu. Kwa nini usifanye rehema unazonifanyia mimi juu ya mwanangu, ukafanya rehema juu ya mwanao Absalomu aweze kurudi hapa? Matamu hapo. Biblia inasema ndipo mfalme Daudi akamwambia, kwa jinsi ninavyokujua we mama, ili wazo sio la kwako, Niambie ukweli. Yoabu huyu hapa ndo amekwambia. Daudi anajua idea za namna hiyo zinatoka kwa Yoabu. Watu wenye uwezo wa kuchakata mambo. Ngoja tusome kidogo, inawezekana hujaelewa vizuri. Angalia mstari ule wa ngoja nikuonyeshe mistari michache. Angalia mstari ule wa 19. Kwanza angalia mstari wa 18. Mstari wa 18. Hiyo Samueli wa pili hiyo tuliyokutajia. Mstari wa 18. Ndipo mfalme akajibu akamwambia yule mwanamke, usinifiche na kusii neno lolote nitakalokuuliza. Na mwanamke akasema, na anene sasa bwana wangu mfalme. Mfalme akasema, je, si mkono wa Yoabu ulio pamoja nawe katika haya yote? Mwanamke akajibu akasema, kama ishivyo roho yako bwana wangu mfalme, hapana mtu awezaye kugeuka kwa mkono wa kuume au kwa mkono wa kushoto kukana neno lolote alilosema bwana wangu mfalme. Kwani mtumwa wako Yoabu ndiye aliyeniamuru na kuyaweka maneno haya yote kinywani mwa mjakazi wako. Aha. Mfalme alikuwa anajua hii idea ya namna hii inatoka kwenye kichwa kimoja tu hapa. Akili ya namna hii inatoka kwa mtu mmoja tu, Yoabu. Naomba uniambie ukweli, Yoabu ndo amekwambia, si ndio? Akasema kweli kabisa. Biblia inasema Yoabu akaanguka kifudifudi akasema, kama roho yangu ishivyo Bwana, mimi ndiye niliyemtuma. Mfalme akamwangalia Yoabu. Kwanza aligundua Yoabu ana akili. Akili ya kwanza alikuwa anajua kwamba mfalme anawaza nini. Alijua mfalme amemisi Absalom, lakini siwezi kumleta Absalom kiolela holela, watu wanaweza wakaua. Kwa hiyo akatengeneza script ya movie ndogo sana, akaleta mtu. Mfalme akamwambia, bwana ni mimi hapa. Biblia inasema mfalme akamtazama Yoabu akamwambia, nenda ukamchukue Absalom umrudishe katika mji. Nenda kamlete hapa. Absalom akapiga saluti haraka haraka, huyo akaondoka. Akamwambia Absalom, sasa ole wako ukatibue tena, nimekuombea kwa mfalme. We una akili ya kurudi kwa baba yako. Lakini nilichojifunza ni cha haraka haraka. Mfalme alikuwa anajua ndani ya Israeli nzima mbongo yenye kutengeneza jambo la namna hii ni ya Yoabu peke yake. Huyu mama alijaribu kueleza na kulia na kuigiza. Mfalme baadaye alipoangalia, we mama, niambie ukweli, we hii ngoma unaweza kutengeneza mwenyewe? Bila shaka hii. Niambie ukweli. Na mfalme hakuhitaji kumuuliza nani amekwambia. Akamwambia, naomba nikwambie, mkono wa Yoabu haupo kweli hapo. Niseme ukweli. Hii mkono wa Yoabu haupo. Nini ninachomaanisha? Mtu mwenye akili, akili zake haziwezi kujificha. Mtu mwenye akili hata akiseti kutengeneza kitu nyuma ya pazia, bado sifa yake itaibuka. Mtu mwenye akili hata mtu akichukua idea yake, bado yeye ataonekana. Mtu mwenye akili hata ofisini ukimuibia kazi yake useme ni ya kwako, bado itajulikana. Mkono huu wa Yoabu. Pokea neema ya kuwa na mkono wa Yoabu kwa jina la Yesu. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Yoabu alisemaje? Mimi kawaida yangu sifanyi kazi na watu wasio na akili. Naomba wende Tekoa kalete mwanamke mmoja mwenye akili. Mwanamke mwenye akili hayuko hapa, anapatikana Tekoa. Ndani ya Tekoa kuna wanawake wenye akili. Sijajua uko wapi, lakini neema ije juu yako. Ndani ya familia yako watoke watu wenye akili. Ndani ya uzao wako watoke watu wenye akili. Watoto wako unawazaa wawe kama wanawake wa Tekoa, wawe na akili. Kwenye ndoa yako uwe kama mwanamke wa Tekoa, uwe na akili. Kwa nini wanawake wa Tekoa hawawezi kushindwa kuwashawishi wanaume? Walimuweza Daudi. Akili. Muda umeenda. Niruhusu niseme vitu viwili tu angalau haraka haraka jamani. Hivi sasa saa ngapi? Kuna mtu amebandika maharage nyumbani? Eneo la pili, akili zinaweza kupunguzwa, lakini pia akili zinaweza kuongezwa. Nataka ulielewe hili. Kama una mtoto wako shuleni anafeli, usiogope, kwa sababu akili zinaweza zikapunguzwa na akili zinaweza zikaongezwa. Akili zinaweza zikapunguzwa na akili zinaweza zikaongezwa. Usihofu. Hata kama kuna eneo kwenye biashara ufahamu wako hauko sawa, inaweza ikaongezwa. Hata kama kazini kwako unaanza kuona kama wanatamani wakuteme kwa sababu output yako imekuwa ndogo, akili inaweza ikaongezwa. Na akili pia inaweza kupunguzwa.
Angalia kitabu kile cha Mithali sura ya 15 mstari wa 21. Haraka haraka, Mithali 15:21. Mithali 15:21, maandiko yanasema, pumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili. Pumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyoosha mwenendo wake. Hii tafsiri ya mwenye ufahamu. Tafsiri nyingine wameandika bali mtu mwenye akili nyingi hunyoosha mwenendo wake. Ila upumbavu anaufurahia mtu aliyepungukiwa na akili. Basi kama maandiko anasema huyu mtu amepungukiwa na akili, maana yake kuna siku akili zake zilikuwa juu. Na hapa ngoja niwasaidie wazazi. Unakuta mtoto alianza form 1 anaenda vizuri tu, form 2 anaenda vizuri tu, amefika form 3 akili zimeanza kushuka, performance imepungua. Darasa la kwanza alikuwa anaenda vizuri tu, la pili alikuwa anaenda vizuri tu, la tatu, lakini kuna level amefika, unaona uwezo wake umedrop. Wala usipate naye shida. Lazima ujue kwamba akili zinaweza zikapungua, na ziko sababu nyingi za akili kupungua. Akili inaweza kupunguzwa na mtu mwenyewe kutokana na mambo anayoyaingiza kwenye kichwa ambayo yanabana nafasi fulani. Kwa sababu gani? Ngoja nikuelekeze kitu utanielewa kwa nini nasema akili zinaweza zikapunguzwa na mtu mwenyewe. Ukiangalia Yeremia, angalia Yeremia. Yeremia sura 4 mstari wa 22. Yeremia sura 4 mstari wa 22. Mungu nisaidie. Yeremia 4:22 nasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Umesikia sentence? Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Kumbe basi akili sio tu kwamba zinaweza zikapungua, lakini akili zinaweza zikapungua kwa sababu mwenye nazo amezielekeza mahali pengine. Maandiko yanatuambia hivi, hawa watoto wamepungukiwa na akili. Lakini wamepungukiwaje akili? Kwa sababu za kutenda mema hazipo, ila za kutenda mabaya wanazo. Kwa hiyo wamebadilisha akili zao uelekeo. Kumbe akili zinaweza zikaamuliwa uelekeo na zikajazwa kwenye eneo fulani ambalo mtu ameweka uelekeo. Ngoja nikusaidie, niseme hivi. 2013 kama sio 2012, 2012 na 13, ngoja 12, 13, 14, 14, 14 mwezi wa 9. Kuna kitu kiliniumiza kichwa sana. Nimefuatilia wakati wa 2014, Mwalimu Mwakasege anakuja Dar es Salaam. Kila mwaka akija tangu 2012 anafundisha habari ya matoleo, habari ya sadaka. Hiyo ilikuwa sio shida kwangu. Shida yangu ni uwezo wake wa kuchomoka na kichwa cha semina na mstari wa kusimamia semina kutoka kwenye Agano la Kale. Hiyo kitu iliniumiza kichwa sana. Yaani anachomoka, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Halafu anachomoka kwenye Agano la Kale, anakupiga shule moja hivi mpaka unachanganyikiwa. Ilikuwa inaniumiza kichwa. Na kila nikimfuatilia anachomokea kwenye Agano la Kale. Cha pili kilichonishangaza ni uwezo wake wa kutumia mstari mmoja au habari ya mtu mmoja kutengeneza masomo tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hakuna somo ambalo Mwalimu Mwakasege amefundisha Rahabu hayumo. Kwenye sadaka Rahabu alikuwemo. Kwenye imani Rahabu akajitokeza. Kwenye lango Rahabu akawepo tena. Rahabu alitumika kama lango. Rahabu tena kwa imani Rahabu aliwapokea wapelelezi. Kwenye imani Rahabu yumo. Kwenye sadaka Rahabu akaitoa nyumba yake kuwaponya na ndugu zake. Inawezekanaje Rahabu huyu mmoja anajitokeza kote? Jambo la tatu lililonishangaza, uwezo wa kumtazama mtu tofauti na wengine wanavyomtazama kwenye maandiko. Ukimchukua Rahabu kahaba ahubiriwe na mwinjilisti, aisee huyu Rahabu atakuwa na kitu vyote vibaya kwenye maisha yake. Rahabu huyo huyo Mwalimu Mwakasege alitoa vitu vizuri kwa Rahabu ambavyo usingedhani kwa maanavyo. Mwinjilisti anajua ukahaba tu. Hii kitu iliniumiza kichwa sana. Unajua tunapoenda kwenye semina kila mtu anasikiza vya kwake, eh? Ilinishangaza. Kwanza Agano la Kale, pili ndani ya mstari huo kuchomoa vitu vingi, tatu anavyomtazama mtu tofauti, utafikiri alikuwa anaishi naye.
Wale wanaojua hata juzi somo la ndoto Rahabu kaibuka. Inawezekanaje? Wana urafiki gani? Nakumbuka sitasahau tarehe 17 kama sitasahau mwezi wa 9 2014 nilikaa chumbani kwangu nikamwambia Mungu, na mimi natamani niwe na somo kutoka Agano la Kale. Kilichokuwa kinaniumiza zaidi, mzee Mwakasege anafundisha anafundisha, alafu akiweka pause anasema hivi, ukisoma Agano la Kale kwa sura ya Agano la Kale utaji unakukalia. Na mimi wakati huo ndo na bonge wa utaji, maana sioni chochote. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, kwa nini Agano la Kale sijaliweza vizuri ipasavyo? Nimesoma lakini mbona sioni nikitoka na kitu kutoka huko. Nikasikia sauti ndani yangu ya upole inauliza, unahitaji? Nikasema ndio nahitaji. Unahitaji? Ndio nahitaji. Nimekaa kwenye engo ya kitanda changu, kipindi hicho sina hata sofa nyumbani. Nakaa kwenye kitanda. Kwa nimekaa kwenye engo ya kitanda na chumba na sebule, lakini sebuleni kuna kapeti tupu. Watu wakija wakisema, mtumishi mbona pako empty? Naambia chumba cha maombi hichi ndio maana sijaweka kiti. Kwa hiyo nimekaa kwenye kitanda, huku mwishoni juu kwenye kitanda nimeegamia ile mbao ya mwisho ya kitanda juu. Roho Mtakatifu akanambia tuanze. Nikajiuliza tunaanzaje? Nimetupia macho hivi nikaona Biblia yangu. Ufahamu ukaja pale pale. Natakiwa nianze kusoma tena upya Agano la Kale. Kwa sababu kumbe akili zinaweza zikaelekezwa mahali na zikaongezwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo nikachukua ufahamu nikauelekeza kwenye Agano la Kale. Nikaanza kulisoma Agano la Kale. Bwana, nitakuja kukuambia kesho hii point ninayosema leo nitaiongelea kesho. Yaani kwanza linaboa. Ukianza kusoma Mwanzo mpaka kitabu cha Kutoka pana raha raha, kwa sababu ni hadithi hadithi pale. Unasoma hadithi za Ibrahimu, kuna vituko vingine mle, mara Ishmaeli kafukuzwa, mara mama yake kamtupa kana ngoja afe, mara kisima kimeibuka, mara sijui nini. Ukianza kufika kwenye Mwanzo Kutoka Walawi, panaanza kuchanganya zile huduma za kikuhani. Ndipo kuhani atachukua damu kwa kidole chake cha mwisho, atazunguka upande wa magharibi wa madhabahu. Hujui ulikuwa wapi upande wa magharibi. Kisha atadondoshea. Alafu anaanza kusema, ukienda kwenye hesabu kule Musa anavyojenga hema, utaligeuzia upande wa mashariki na matako ya hema. Kuna matako ya hema kabisa, base yatageukia upande wa magharibi. Alafu kutakuwa na matako ya hema ya kukutania, ya sanduku la agano. Wanamaanisha ile base ya kukalia itakuwa na kipimo cha, anataja mpaka sentimita. Yaani vitu ambavyo wewe haukuwepo. Yaani mpaka unaweza ukaanza kutamani kusogea. Kumbe kila kitu kina ufunuo wake. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5, wanaosomaga Biblia, anapotaja habari za kina watu walioishi ile miaka, anasema kina Metusela, akina nani. Ukienda kusoma tafsiri ya Kiebrania na Kigiriki, yale majina yote ukiyaunganisha kwenye Mwanzo sura ya 5, linatokea jina moja tu linaitwa Yeshua, yani Mwokozi. Kila eneo kumbe kuna maana yake. Nikasoma nikajitahidi kumaliza, kulipokuja kunikwaza ni kwenye kitabu cha Samueli. Mambo mengine aliyotaja kwenye Samueli wa kwanza yanaonekana kwenye Samueli wa pili. Alafu tena anajirudia kwenye Wafalme. Na mambo ya Wafalme yanakuja kuonekana kwenye Nyakati. Unaweza kujikuta unasema hapa napajua, hapa napajua, hapa napajua. Ukienda kusoma vitabu vya nabii wadogo ndio unashangaa. Tabirie Tiro, iambie Sidoni, wewe unakaa Tabata Ruhanga. Lakini nikuja kujua baada ya muda fulani ufahamu wangu kaanza kuongezeka kwenye habari ya kujua. Nikaandika somo la kwanza kutumia sauti kama ishara, nimetoa kwenye Agano la Kale. Nikaja kuandika somo lingine, masomo zaidi ya 8 niliyatoa, nimeandikia kutoka kwenye Agano la Kale. Somo la vizazi, uwezo uliofungwa ndani ya vizazi, nililichomoa kwenye Agano la Kale. Somo la gharama inayotokea ufahamu wa Mungu unapopungua kizazi kimoja hadi kingine, nililichomoa kwenye Agano la Kale. Yani kila eneo nikaanza kushangaa, kumbe inawezekana, kwani akili zinaweza zikaelekezwa kwenye eneo na zikaongezeka kwenye eneo, na ukaamua ziende kwenye biashara zikaenda. Kama ukitulia ukaweka muda, akili zako kazielekeza kwenye eneo husika. Pokea neema ya akili unayoitaka. Kama ni akili ya biashara, pokea akili ya biashara. Kama ni akili ya ndoa, pokea akili ya ndoa. Kama ni akili ya ajira, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea. Akili zinaelekezwa mahali. Akili zinaweza zikapungua, akili zinaweza zikaongezeka.
Akili zinaweza kufanyiwa chochote zikachezewa. Watoto wako akili zao zinaweza zikachezewa na television, zikachezewa na muziki wa dansi, zikachezewa na katu, zinachezewa. Akili zinaweza zikapandikizwa, akili zinaweza zikachomolewa. Akili ikikwambia mtu wa kwanza alitoka kwenye sokwe, ikipandikizwa inaweza ikakaa, lakini pia kwa neno Mwanzo 1:26 unaweza ukaichomoa. Nimekumizi tuishie hapo. Hamtamani kwenda nyumbani? Hii ya mwisho, hii ya mwisho, ya mwisho, hii ya mwisho, hii ya mwisho. Mwenyekiti, naomba unisaidie. Tunatoa membala hapa, tunatoa membala kabisa. Akili zinaweza kupatikana au kuongezeka au kurudishwa kwa maombi. This is very spiritual. Akili, kama kuna mtoto wako akili zimepungua, au wewe mwenyewe unaona kwenye eneo fulani labda la biashara au kazini au eneo fulani akili zako zimeanza kupotea potea, zinaweza zikarudishwa, zinaweza zikaongezwa, zinaweza zikatafutwa kwa maombi. Akili. Na hii ni siri ya rohoni, ukiweza kuibeba itakusaidia. Wakati mwingine unaweza ukakosa resource, unataka ufanye biashara, hauna vitabu vingi vya kusoma juu ya biashara, unaweza ukaingia kwenye maombi, Mungu akupe ufunuo wa akili juu anataka kulifanya. Nani alijua? Yakobo alijuaje ya kwamba wanyama wakipandiana mbele ya fito zilizotolewa maganda tayari wanapata watoto hao namna hiyo? Alijuaje? Nani alimwambia kwamba kanuni ya kijasiriamali inasema anzisha kitu kabla hakijakomaa usiondoke kwenye unachokifanya? Alijuaje? Akawapa watoto waendelee kuchunga mifugo, yeye bado anafanya kazi kwa Labani. Alijuaje? Kwa sababu akili zinaweza zikaongezwa zikapatikana kwa maombi kabisa. Unaongezewa akili. Angalia kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Fungua Biblia yako tuisome pamoja. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Ukipata tayari niambie. Ukipata tayari niambie, nyosha mkono wako ukishaipata. Timotheo wa pili sura ya pili, waliopata nyosha mkono. Wale waliopata nyosha mkono. Timotheo wa pili sura ya pili. Hebu tutafute haraka haraka. Huu ni mstari wa msingi sana. Tutautumia kwenye maombi dakika chache zijazo hapa. Dakika chache zijazo. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Umeshaipata tayari? 1 2 3 tusome wote. Sijakusikia vizuri, ongeza sauti. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Aha. Kumbe unaweza kupewa ambazo ulikuwa huna. Anisikize vizuri. Hakuna mtu anayepewa bila ya kuomba. Maana kulingana na Mathayo, ombeni mtapewa. Kwa hiyo yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Akili zinaweza zikapatikana kwenye maombi. Unaweza ukaweka mtoto wako chini ukabandika mikono kila siku anaporudi shuleni, kwa jina la Yesu, akili za hesabu zimrudie kichwani kwake. Hii mistari huwezi kuamini. Huu mstari nimeuona leo. Yaani leo nimekaa naandika, naongeza vitu kwenye notes. Huu ndo mstari nimeuona. In fact, haya mambo niliyokuambia ufahamu kuhusu akili haya matatu yote nimeandika leo. Kilichonishangaza ni hili. Maana shule ya msingi nilikuwa siwezi hesabu. Kwa ningejua tangu shule ya msingi jamani, ningekuwa najiwekea mikono. Roho ya simultaneous equation njoo juu yangu. Kwa sababu mtu unaweza ukaongezewa akili ambazo hauna. Unaweza ukaongezewa akili ambazo hauna kabisa. Unaongezewa, unapewa ambazo hauna kwa maombi kabisa. Unaweza ukabandikwa mkono na akili zikarudi. Maana yake hapa, hata kama ndugu yako alikuwa na kichaa Na roho ya ukichaa ilianza kumuingia ndani yake. Akili zimeanza kuruka. Kwa maombi zinaweza zikarudi. Wala hakuna chochote kinachoshindikana. Na sio watu wengi wamejua. Hii inahitaji hatua ya imani. Unaweza ukamwombea mtu akili zikarejea. Maana yake, ngoja niseme tena siri ya ajabu. Maana yake, kama ukitaka kutengeneza kizazi cha watoto magenius, maana yake tangu wanavyozaliwa huachi hili jambo, kuwawekea mikono juu yao wawe na akili. Kila siku. Nakumbuka siku ambayo mke wangu alijifungua, tulikuwa tumeenda na mtumishi wa Mungu Manota na vijana wangu wengine. Tumefika mpaka pale hospitali. Amejifungua mchana, tumeingia. Tulipoingia tukaelekezwa chumba ambacho amewekwa. Yuko peke yake. Nikauliza, yuko peke yake? Wakasema yuko peke yake. Nikasema safi. Nikaingia kwenye kile chumba, alafu nikarudishia mlango. Pa, tumeingia na vijana wangu. Nilifika pale nikamkuta mtoto. Mimi ni muoga sana kushika watoto. Kwa mara ya kwanza mtoto mchanga nilimshika mwanangu. Yaani zile ngozi zao waga nahisi kama nikimshika atatoboka hivi. Kwa hiyo nikamshika. Nilipomshika vizuri nikasogea naye pembeni. Niliposogea naye pembeni nikageuza sikio lake la kulia. Nikasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu nikageuza sikio lako la kushoto nikamwambia, Samwel Mkumbo na Amina au Lea Mkumbo ni baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nikamrudisha kwa mama yake. Tukaanza kupiga stori nyingine. Kila siku nikirudi nyumbani kwangu, Samwel akija, kwanza kabisa mkono wa kwanza kichwani. Na wataniaga wa vijana nawaambia waga na mtoaga roho za ujanani, tamaa za ujanani. Kwa nikifika tu mkono juu ya kichwa, pokea akili na maarifa. Nataka uwe na akili. Kwa sababu akili kumbe zinaweza zikaongezwa. Leo niliposoma mstari nikasema hii, kumbe kile ninachokifanyaga ni cha kiroho. Mimi nilikuwa nafikaga tu namwekea mkono, pokea akili, uwe na akili. Ndio maana leo jana nilikuwa naambia Samwel ukimwanzishia 1 2 anaweza kuendelea, unaweza ukamtamkisha mpaka 10, ana mwaka mmoja na nusu. Akili zinaweza zikaongezwa. Ulimwengu ulivyokaa unapunguza akili za watu. Mfumo wa maisha ulivyokaa, akili yako kijana haiwezi kufanya kazi kama haujiombei. Kila kona utakaozunguka ni mambo ya distraction, ya kuharibu ufahamu wako. Kila tunachopewa shetani ni kutaka tuondoe ufahamu wetu. Utaishije? Lazima akili kwa maombi. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ile ya 4 mstari wa 33 mpaka 34, ukipata muda usome Daniel sura ya 4 mstari wa 33 mpaka 34. Nebukadneza alipata kichaa. Alipata kichaa kwa sababu hajawasikiliza wana wa Mungu. Daniel alimwambia rekebisha mambo yako, yamkini Mungu atakuhurumia. Hakufanya hivyo. Nebukadneza alikuwa kichaa miaka 7. Yuko polini miaka 7. Biblia inasema mstari wa 33, baadaye Nebukadneza, hata nilipomuinulia Mungu uso wangu, maana yake nilipomuomba, ufahamu wangu ukanirudia, akili zake zikarejea. Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 13, Wafalme wa kwanza 3:9 mpaka 13, maandiko yanatuambiaje? Mungu akamwambia Suleiman, nikupe jambo gani? Suleiman akamwambia, Bwana, mimi ni mtoto tu, watu walionipa kuwaongoza ni wengi, ni wengi sana. Ninaomba unipe akili, unipe adili, unipe na hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka. Biblia inasema Bwana akamfurahia Suleiman, akamwambia, hey, sijawahi kuwaza utaomba jambo la namna hii. Kwa sababu hiyo nitakupa akili, wala hakutakuwa na mwanadamu mwenye akili kama wewe katika watu wote wa mashariki. Kumbe akili inaweza zikaombwa. Na Suleiman aliomba akili ya uongozi. Maana yake unaweza kuomba akili ya kutawala familia, akili ya kuongoza ukoo, akili ya kuongoza biashara, kwa sababu akili zinaombwa na ukiombwa unapewa. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, wewe ni Mungu wetu umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Haleluya, haleluya. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna na usiloweza. Mwambie Bwana hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Haleluya, hakuna, hakuna, Yahweh, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna. Rabosha kadarabasi, hakuna, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Ah, haleluya, hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Jesus. Naona neema ya Mungu imetufunika. Sijajua kwenye eneo gani umekwama, akili zako unaona kama hazijafanya kazi sawa. Inawezekana eneo la biashara au eneo lolote lile. Tunazo dakika hapa za kumwambia Bwana anoe akili zetu ziwe sharp, akili za watoto wetu ziwe sharp kwenye jambo lolote, tuwe na akili. Haijalishi ni mambo ya kiroho au mambo ya kimwili. Biblia inasema elewa haya niyasemayo, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ukielewa hichi nilichokifundisha, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ukielewa hichi ninachokwambia, ukiomba, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mungu hataki mwanadamu awe tabula rasa, mwanadamu asiwe na akili za kutosha. Tamani katika kila eneo, uchumi uwe na akili, sehemu yoyote uwe na akili. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia, ninamwamini katika uweza wake. Tutaenda kuomba watoto wetu shuleni, tutaenda kuona mabadiliko ambayo hutaamini. Wewe mwenyewe kwenye eneo la biashara, kwenye huduma, Mungu atakupa utulivu wa ajabu. Hata ofisini utaona ufanisi wako unavyoongezeka na thamani yako itapanda. Natamani washuhudie watoto wako ukienda shuleni wakipewa zawadi za mwanafunzi bora. Natamani siku moja uniandikie wa ushuhuda, mwanangu amekuwa wa kwanza darasani. Ni mzigo wako tu wa kukubali saa hii. Tunaenda kuomba, tutaomba. Haya sio maombi lele mama, tutayaomba ipasavyo mpaka tuone Bwana ametenda. Hakuna usiloweza, Tumwabudu Bwana kwa ufupi kwa kumaanisha wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Yawe ribushakatarabasi usilo weza, hakuna. Rikoboko shandarabasi rekeketereboko shandarabase kereboko sha mandorobobobobo shatarabasi ribo shakandarabako ribo sheketerebosa kandarobobobobo shatarabasi rikenderebobobobo sheketerebosa mandarabababababa shekereboko rikenderebobobobo shekete mandoroboko sheketerebo pandarabakoroboko shakatarabasi robo sheketereboko sakatarabashi ribobobobobo shandarabasiki rekebo shatarabasi mandorobobobo shakatarabasi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Keboshekete. Bwana, tunakuja mbele zako kwa neema. Tunahitaji tuwe na akili, tunahitaji tuwe na akili, tunahitaji watoto wetu wawe na akili, tunahitaji uzao wetu uwe na akili, tunahitaji Watanzania wawe na akili. Yes. Wewe unaweza kutupa akili katika mambo yote. Unaweza kutupa akili katika mambo yote. Watoto wetu wanashindwa shuleni, sisi tunafanya biashara zinapotea, vijana hawana ubunifu. Turejeshe akili zetu. Ulimuumba mwanadamu akiwa na ufahamu, akiwa na akili, akiwa na uwezo. Watoto tuliwazaa wakiwa na akili, wakiwa na ufahamu. Yesu, yapo mambo yamepoteza akili zetu, yapo mambo yamepoteza ufahamu wetu, lakini kwa njia ya maombi akili zinaweza kuongezwa. Kwa njia ya maombi akili zinaweza kurejeshwa. Pokea neema ya akili, pokea neema ya akili juu ya watoto wako, pokea neema ya akili kwenye masomo yao, pokea neema ya akili kwenye ndoa yako, pokea neema ya akili kwenye biashara. Omba, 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 mwambie Bwana nipe akili, Bwana nipe akili, Bwana nipe akili. Mwambie, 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 taja watoto wako, taja watoto wako, taja wazazi wako, taja mke wako, taja mume wako, taja biashara yako. Mwambie Bwana akupe akili. Mwambie, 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 taja ajira yako. Pokea, pokea, pokea akili na ufahamu. Rabosha ketebosa mandorobobobosha. Pokea, pokea, pokea. Kwa njia ya maombi akili zinaweza kurejeshwa. Kwa njia ya maombi akili zinaweza kurudi ndani ya moyo wako. Kila nafsi iliyoharibika, akili zimepotea, pokea, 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 pokea. Rapashakatabasegerebo. Tunaombea vijana wa Tanzania, tunaombea vijana wa Tanzania, tunaombea wanafunzi wa Tanzania, akili zao, akili zao, akili zao, akili zao. Rabasheketebokosa pandarabokoshakataba yendeleboshaka. Roho ya ubunifu, roho ya